Huku matamshi ya chuki ya baadhi ya wanasiasa nchini yakiendelea kuibua mhemko, baadhi ya viongozi wakiwemo wanasiasa wenzao wamejitokeza kukashifu wimbi hili linaloonekana kuenea kote nchini. Wakizungumza na wanahabari hapa jijini Nairobi, baraza la wazee la jamii ya Gikuyu limewataka viongozi kuwa mfano bora kwa wananchi ili kuzuia uwezekano wa machafuko na chuki miongoni mwa jamii.
We have a duty to correct and moderate the public utterances and implications whenever it seems to lead the country into a coalition. We urge our politicians to follow laid down procedures when tackling problems facing the nation.
Ni wazo linaloshikiliwa na viongozi wengine wa kisiasa ambao wanahisi kuwa wenzao wanayakabili masuala yanayohusu nchi kwa njia isiyofaa, huku wakitaka hatua kali za sheria kuchukuliwa dhidi ya wenzao japo kwa usawa.
So we want the government to take a very, very stern action against people who are hate mongers, but to do it in a manner that conforms with the constitution and that is not discriminatory.
If the DPP, the NCIC, the police continue to project this posture, this demeanor of impotence and the discriminatory application of the Constitution and the law in the war against hate speech, we are warning them, we are giving them notice that we are going to take them to court.
Ni kauli zinazoungwa mkono na viongozi wa Kiislamu.
Kwanza tunawasihi viongozi hawa wasijidai wanatetea viongozi wao. Wanapofanya hivyo wanawaharibia wale viongozi wao sifa yao, kwa kuwa wao wanatamka maneno yanaweza kuhatarisha amani. Tunaomba kiongozi huyu wa dini Pope awasihi viongozi hawa wa siasa wawache kutumia maneno mabaya, wawache kutumia hotuba za chuki. Nchi hii inahitaji amani zaidi na ni nchi inayoheshimu dini.
Kadhalika, suala la ubadhirifu wa hela miongoni mwa maafisa wa umma halikuepukika katika kikao hicho na wanahabari.
We are concerned about the current state of Kenyan politics across the divide. We are concerned about the level of hate speeches, ethnic incitements, and the massive loss of resources through corruption and misuse of funds, both at the national and county level.
Kuenea kwa matamshi ya chuki kumeonekana kushamiri, huku idara ya polisi na mahakama zikinyoshewa kidole cha lawama kwa kutowajibika vilivyo kukabili hali hii inayohofiwa kuwatenganisha Wakenya. Eunice Omolo, QTV.